Kwa mara nyingine tena ni wakati wa burudani na raha. Tamasha la kiutamaduni Afrika Mashariki linaanza tena, likiwaleta pamoja watu kutoka nchi mbalimbali kusherehekea muziki wa Kiafrika. Tamasha hili lipo katika mwaka wake wa 12, likiwa ni jukwaa la kimataifa kwa wanamuziki asili wa Tanzania kuonyesha vipaji vyao wakiwa bado nyumbani, kitu ambacho wasanii hao wanakielezea kuwa ni fursa adimu kuipata.
Kuanzisha kwa tamasha hili ni mwendelezo au ni chachu au ni nguvu tosha ya kusukuma utamaduni wa Tanzania au na sanaa za Tanzania ili ziweze kusonga mbele na wageni wanapokuja waweze kujua kitu gani kinachoendelea kwenye Tanzania.
Kwa siku za nyuma tamasha limejichukulia sifa ya kuutunza muziki wa asili, lakini hivi sasa limeanza kuongeza vionjo tofauti. Wasanii hao wa kizazi kipya wasema tamasha hili ni fursa ya kujikumbusha kutumbuiza muziki moja kwa moja.
Huwezi kuitwa mwanamuziki kama huwezi kufanya bendi live. Ili uweze kupata mafanikio makubwa, lazima ukomaze muziki wako, ukomae, uwe muziki wa kweli, which is live.
Ngome kongwe imegeuka kuwa chungu chenye miondoko ya aina mbalimbali, wageni kwa wenyeji wakifurahia pamoja. Pamoja na ongezeko la washiriki mwaka hadi mwaka, tamasha hili limefanikiwa kuweka uadilifu katika muziki na hivyo limeendelea kuwavutia wapenzi wa muziki duniani. Kwa upande wa washabiki, mchanganyiko wa muziki wa asili na kizazi kipya ndicho inachoongezea ladha ya tamasha.
Kile ninachopenda na kile kilichonivutia kwa hii sherehe ni ambavyo wameanza kufuse traditional music na the modern music. Kwa hivyo napendelea sana hii mseto.
Furahi sana kuona vile watu wamekusanyika hapa kusherehekea utamaduni wa Kiswahili na pia Zanzibar.
Kwa hiyo mpaka sasa kuchanganya mziki wa kisasa na wa asili unaenda vyema. Swali ni waandaaji wataongeza vipi mbwembwe ili tamasha hilo la Sauti za Busara livutie zaidi mwakani. Tulanana Bohela, BBC, Zanzibar.